Mtazamaji ni Ga Power TV. Kwa siku ya leo kabisa tupo location ambako inakuja kufanyika kazi ya wasanii fulani hivi ambao utakwenda kuwasikiliza kutokana na kwamba tupo location na harakati ambazo zinaendelea kuonekana mahali hapa utakwenda kuziona kupitia chaneli yako pendwa ya Ga Power TV. Lakini pia mbeleni hapa au mbele ya kamera yetu kuna moja kati ya watu ambao wamehusika kwenye video na atakwenda kujitambulisha anaitwa nani na kipi ambacho anahusika nacho mahali hapa. Mwanangu ni aje?
Fresh.
Wema lakini Mbona style kama Ruga?
Baridi. Eh bana, ni hatari ndio tumeambiwa tuvae hivi.
Kabisa eti.
Yeah, ila Ruga ndo style yangu.
Ndio style yako.
Yeah.
Hivi ndo mara ngapi unafanya kazi kama na hizi?
Ah, mara nyingi sana. Hii haikosi kama kazi ya 8 hivi.
Ya 8.
Yeah.
Okay, lakini pia ikiwa sijakosea ulionekana kwenye ngoma ya Kizzoboy ya Maadui Remix, lakini pia ukizingatia Maadui kabisa OG pia ulionekana. Na kutokana na leo pia umekuja kuhusika siku ya leo, na tofauti na kazi kama na hizi, watu wengi sana mitandaoni wamekuzoea kutokana na harakati zako zile za creator, kudesign vitu tofauti tofauti, matrekta yale na vingine. Sijui kutokana na kazi hizi hapa pia na ile kazi ambayo unaifanya, unawekeza muda gani au unawekeza muda mwingi sehemu gani labda?
Ah, muda mwingi huko siwezi nikasema na muda mwingi kwa sababu hapa naitwa siku moja au siku, yani siku moja moja huwa naitwa hapa. Ila pale kutengeneza vile vitu na vyenyewe huwa navipa muda wangu, na maana huwa naangalia sasa nikiitwa hapa vile sitengenezi, maana vile ni vitu ambavyo ni vya nyumbani, natengeneza muda wote ambao najisikia mimi.
Okay.
Yeah.
Yeah, lakini pia ukizingatia hapa ambako mmekuja kufanya kazi hapa, mmekuja kama kundi, ni kundi ambalo lipo siku zote au ni leo tu ndo mmekuja kama kundi, mmeitana itana na nini?
Hii ni kundi ambayo ipo siku zote, yani siku zote watu kiitwa tunakuja kama kundi, inaitwa Shooting Boys.
Shooting Boys.
Yeah.
Nyinyi ni madensa?
Sisi tunapiga vyote bro. Iwe dance, iwe kuna sini zinahitajika kwenye mziki, yani sisi tunapiga vyote kabisa.
Mnapiga vyote.
Yani sisi tunatengeneza na dance za hapo hapo kuendana na mziki wa hapo hapo.
Na mziki.
Yeah.
Kwa kuna ule muda wa mazoezi na nini kuandaa nyimbo?
Hapana, yani sisi tunafanya yale mambo ambayo yanaendana na huo mziki hapo hapo.
Kabisa eti.
Yeah.
Yeah, lakini pia kutokana na issue ambayo mmekuja kuifanya leo, mmekuja for free au kuna kiasi cha pesa ambacho kinatumika?
Huwa tunalipwa, sisi tumekuja for free.
Kabisa.
Huwa tunalipwa, yani tuna kiasi chetu ambacho tunapewa.
Okay.
Yeah.
Yeah. Lakini pia kutokana na kundi yenu kama jinsi mlivyojipanga, mnafanya maigizo, mna dance tu au kuna vitu vingine ambavyo mnakuwa mnavifanya vya kitofauti?
Ni kwamba sisi ni marafiki sisi wote.
Okay.
Yeah, kwa hiyo tunaitwa tu njooni kama genge, leo nahitaji watu fulani mje, leo mje watano, leo mje 10, maana yani kundi ni ya watu 10. Ila kuna muda tunaitwa watu 6, watu 7, watu 5.
Yes.
Kwa hiyo tunachaguana, leo kunaenda huyu na huyu na huyu, wengine wanabaki nyumbani, mambo kama haya.
Kabisa.
Yeah, na mimi ndio CEO wa Yeah.
hili kundi. Wewe ndio umelianzisha?
Yeah, ni mimi ndio nimelianzisha kwa sababu kundi lenyewe limeanza kwenye muziki wa Obio mwenyewe, ile ya Maadui ya OG.
Okay. Okay.
Tulicheza na nili challenge kidogo, Kizzoboy akatuelewa, akatuambia madogo na wahitaji kwenye ngoma yangu muonekane.
Kabisa.
Kuanzia siku hiyo ndo kundi lilianza kuwepo.
Okay.
Yeah.
Yeah, lakini pia Ivan, kutokana na kazi zako zile kidogo tumekuona umekaa kimya. Sijui kitu gani pia ambacho unachokifikiria kutokana na ile kazi yako.
Ah, zile kazi zangu ziko poa tu, ni kwamba vile vinahitaji muda mrefu bro.
Okay.
Yeah, na vinahitaji pesa. Kwa hiyo usipokuwa na pesa vile vitu hauwezi ukafanya.
Okay.
Maana unaweza ukawa unahitaji kutengeneza kama treni.
Yes.
Treni ile nikija kuangalia ni gharimu kama 50,000.
Okay.
Sasa kama una hela inabidi utulie. Kwa hiyo unakuta kitu nakitengeneza hata mwaka mzima, natengeneza polepole kutokana na ninavyopata hela, natengeneza polepole.
Okay.
Yeah.
Yeah. Kwa tofauti na vile ambavyo tushaviona ambavyo uliwahi kuvitengeneza na nini, hakuna kitu kingine ambacho bado kipo kwenye akili yako?
Kwenye akili yangu bado natengeneza hapa, nina mpango wa kutengeneza CCTV camera.
Okay.
Na yenyewe inahitaji pesa, ila nimeanzia kwanza kutengeneza ikulu ya Tanzania.
Okay.
Ikulu hii ya Chamwino Dodoma.
Okay.
Yaani ukiangalia ile ya Chamwino inavyokaa vile vile na mimi ya kwangu naitengeneza kwenye box. Na itakuwa inawaka mataa, itakuwa imepigwa barabara na rangi nyeupe vile vile, yani tuseme. Yeah, yani itakuwa kama ramani fulani ambayo inaiashiria ile kule.
Kabisa.
Yeah.
Ila bado haijaisha.
Yani bado haijaisha.
Vizuri sana. Lakini pia tukuache kwenye kazi yako kwa kuwa ndo bado kazi imeanza na nini. Asante sana kwa muda wako.
Hamna shida bro. Asante na wewe.
Asante pia.
Subira na matarajio yako yalikuwa sahihi. Yalikuwa sahihi. Kaa tayari kuhabarika, kuelimika, lakini pia kuburudika. Unaangalia Ga Power TV. Ga Power TV.